Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady. Juma Lokole pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady. Kuna video hapa ya Zari akiwa anatembea hapa, sijui alikuwa anaelekea wapi, nadhani alikuwa anaelekea katika biashara zake, mambo ya endorsement na nini, si unajua tena ya biashara zake za huku na kule. Sasa akawa amenaswa bwana na skirt na nguo ambayo alikuwa ameivaa, nguo ambayo alikuwa ameivaa ikawa imenasa mguuni, kwa hiyo akashindwa kutembea. Amenipata vizuri, akashindwa kutembea. Kwa hiyo baada ya kushindwa kutembea, meneja wake alikuwa pale, nadhani alikuwa kwa mbele, so akawa amewahi chap kuja kurudi na kuangalia ni kitu gani ambacho kinamsumbua bosi wake, na akawa amemtengenezea. Sasa kile kitendo cha meneja kumtengenezea Zari Boss Lady nguo yake, watu kiukweli kiliweza kuwafurahisha sana, na kila mmoja akawa anaongea lake. Na Juma Lokole pia amekuja na kupost hiyo video, na kuja na kusema kwamba meneja wako anakujali kama wa Zari Boss Lady. Meneja wako wewe anakujali kama meneja wa Zari Boss Lady. Yakaja akasema kwamba wangu mimi nikitoa ushuzi tu ananipeleka bafuni nikaoge. Yakaja akasema niache mbavu zangu mimi jamani, niachie mbavu zangu, kwa sababu kwamba itakuwa ni wa hatari sana huo unaotoa hadi akukimbiza bafuni. Yakaja akasema kwamba wewe utakuwa hujampi bali wago unajinyea. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba anaomba hiyo kazi mimi, kwa sababu kwamba mama without filter she looks totally different. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema haki nimecheka baada ya kuangalia profile yako. Yakaja akasema kwamba kwa nini akageuka hivyo? Yakaja akasema kwamba alimuona Rushaina, kwamba alimuona Rushaina wa Manara ananunua muhindi. Yakaja akasema pia kwamba ndio watu wana comment huko heti mume sijui kwamba mume sijui hawajui kwamba mume sijui hawajui hata kusoma, umbea ni kazi, sijui maana gani huyu naye. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba kama haujapenda hiki ambacho amekifanya meneja wa Zari like hapa. Yakaja akasema hii dunia kuna watu bwana hawajui hata shida ni nini. Sio wakina sisi pakikucha tu unawaza leo siku na imalizaje, mara wamshwe na mama wa vikoba. Yakaja akasema pia kwamba najimanage mwenyewe Juma Lokole. Yakaja akasema kwamba mwana yupo kazini. Yakaja akasema sina hata huyo meneja. Yakaja akasema heri yake yeye. Yakaja akasema pia kwamba eti msanii wangu mimi sikujali eti. Yakaja akasema kwamba muulize kwanza Diamond Platnumz kama salamu waga anamfanyia hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba he is not only a manager. Anasema kwamba we know for sure he is also a gentleman. Anasema kwamba his mama raised him well. Yakaja akasema pia kwamba hatuna meneja bwana. Yakaja akasema pesa tu jamani, kwa sababu kwamba baba Zari Juma, kwa sababu kwamba pesa kitu kingine aisee, kwa sababu kwamba hata mimi kwamba atanijali nikiwa milionea kama Zari Boss Lady, ila kwa sasa hapana. Yakaja akasema wangu hadi kula anakula yeye. Yakaja akasema pesa wewe, kwamba pesa wewe anakupenda sana, kwamba pesa wewe nakupenda sana. Yakaja akasema hii imetokea jana Mbalizi. Yakaja akasema pia kwamba ana mbwembwe huyu dada. Yakaja akasema pia kwamba inasaidia nini sasa? Yakaja akasema kwamba ningelikuwa mie kwamba anabomoa, kwamba anabomoa natoa mwenyewe, sini boy wa kwamba sina boy wa kunifanyia hivyo. Anasema kwamba ningelikuwa mimi nabongoa, ameandika nabongoa, natoa mwenyewe. Maana yake anainama au sio? Yakaja akasema hatari kweli kweli, kwa sababu kwamba Shakibu yuko vizuri. Huyo sio Shakibu jamani. Yakaja akasema anampenda kwa sababu kwamba kwani huyo sio mume wake.
Anamuita meneja, unamuita meneja. Kwani huyu sio mume wako unamuita meneja? Sasa kwa mambo mengine tu ni kutaka kupunguza, kwamba mambo mengine tu kutaka kupunguza komwe ndio nini hivyo, anguke lawama anapata meneja. Akaja akasema yani hapo mume anakuwa kama chawa au kijakazi, hakuna mwanaume anayejielewa akafanya huo upuzi, labda kwa wale wanaolelewa. Anasema mwanamke akizidi kipato, mwanamke akuzidi kipato. Yakaja akasema kwamba huwa vijana wana upendo sana. Yakaja akasema huyo meneja au chawa. Yakaja akasema mpaka la hila Zari ni mzuri yo. Kwa sababu kwamba meneja gani tena? Kwa sababu kwamba huyo ni meneja au puppet. Yakaja akasema pia kwamba anasema tatizo mijitu nayo inashangaa sana. Kwa sababu kwamba watu hawajaelewa huyo ni meneja, huyo ni meneja sio Shakib. Yakaja akasema kwamba hajamfikia chawa wazai ya kijiwedongwa huyo. Yakaja akasema pia kwamba sijaelewa nani karekodi hii video. Kwa sababu kwamba nikiwa na hela atanijalia tu, kwamba ataka astake. Yakaja akasema pia kwamba sisi ndo tunampeti peti meneja. Anasema kwamba hata akiwa na shida za mchepuko wake huko, tunatukanwa sie ndo tunasema sorry. Na nataka nijifunze Kiitaliano, niwe nasema sorry Kiitaliano ili anielewe vizuri. Chezea kazi za hoteli wewe. Usipo mwabudu meneja, ukienda likizo low season hurudi tena kazini. Akaja akasema pia kwamba amebadilisha nywele zake style nowadays, she is doing long dresses. Anasema kwamba nasemaje huyo? Akaja akasema kwamba Yeremia 29 mstari wa 11, maana nayajua mawazo niliyowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala sio mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Yakaja akasema Shakib kwenye 1 na 2. Yakaja akasema pia kwamba kumbe meneja ndo watumwa hivi, kumbe meneja ndo watumwa hivi. Okay.